Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Karibu kwenye channel yangu ya YouTube, na leo tutakwenda kujifunza kwa nini kiasi ni muhimu kwa kila mtu. Kwa nini kiasi ni muhimu kwa kila mtu? Hili neno kiasi limetumika kwenye maeneo mengi kwenye Biblia, na nimewasikia watu wengi jinsi ambavyo wanajaribu kulifafanua neno kiasi, lakini mimi sitafafanua kwa sura ambayo watu wengi wamekuwa wakifafanua. Ni kweli kwa maana ya Kiswahili, kuwa na kiasi maana yake kutokuzidi kiwango fulani, kutokuzidi kiwango fulani, kwamba uwe na kiasi, wanasema uwe na kiasi wakiwa na maana kwamba usizidi kiwango fulani. Lakini kwa maana ya mafundisho haya, neno kiasi ambalo tunakwenda kujifunza kwa Kiingereza tunaita self control. Self control. Maeneo hayo hayo ambayo Biblia imeweka neno kiasi, Biblia ya Kiingereza imezungumzia self control. Self control. Self control. Self control. Na ndiyo ambayo nitakwenda kuizungumzia siku hii ya leo. Kwa maana nyingine tukiweka neno la Kiingereza kwamba kwa nini self control ni muhimu kwa kila mtu. Lakini kwanza tujue maana halisi ya kiasi ni nini. Kwa maana rahisi ya kiasi ni kuwa na uwezo wa kujitawala. Kuwa na uwezo wa kujitawala. Kuwa na uwezo wa kudhibiti mwili wako. Kuwa na uwezo wa kudhibiti hata mawazo yako pia. Hata mawazo yako pia. Kwa nini watu wengi wanafanya mambo fulani fulani ambao wakati mwingine ni chukizo mbele za Mungu? Ni kwa sababu ya kukosa kiasi. Ni kwa sababu ya kukosa self control. Sasa twende tusome neno kwenye Mithali 25, Mithali 25 28, Mithali 25 28. Mithali 25 28 nasema, asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na ukuta. Narudia tena, asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na ukuta. Kiasi kimekosekana kwa watu wengi sana waliookoka pamoja na ambao hawajaokoka. Wameshindwa kuutawala mwili wao. Wameshindwa kutawala mawazo yao. Sasa neno la Mungu linasema kwamba asiyetawala roho yake ni sawa na mji uliobomolewa usio na ukuta. Tunajua ukuta, mtu anapojenga nyumba yake na akazungushia ukuta ni kwa ajili ya ulinzi. Sasa Biblia inamfananisha yule mtu asiyeweza kuitawala roho yake, yule mtu asiyeweza kutawala mwili wake, yule mtu asiyeweza kutawala mawazo yake ni sawa na mji uliobomolewa usio na ukuta. Sasa hatari ya mji uliobomolewa ni nini? Ni rahisi kuvamiwa. Hatari ya mji usio na ukuta ni nini? Ni rahisi kuvamiwa na maadui. Maana vivyo hivyo mtu ambaye hana kiasi, mtu ambaye hana uwezo wa kuutawala mwili wake, mtu ambaye hana uwezo wa kuudhibiti mwili wake, mtu ambaye hana uwezo wa kusema hapana, sio sasa, huyo mtu ni sawa na mji uliobomolewa. Huyo mtu ni sawa na mji ambao hauna ukuta, ni sawa na mji usio na ukuta. Huyo mtu sio rahisi kuishi maisha ya ushindi. Maisha ya ushindi. Biblia inasema kwenye Mhubiri 3:11 kwamba Mungu amekifanya kila kitu kwamba ni kizuri kwa wakati wake. Mungu amekifanya kila kitu kwamba ni kizuri, amekifanya kila kitu kuwa kizuri kwa wakati wake. Sasa kwa nini watu wengi wanafanya vitu wakati ambao si wake? Unakuta mwanafunzi anajishirikisha na mambo ya uasherati na mambo ya uasherati. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ni kwa sababu ya kukosa kiasi. Ni kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kutawala mwili wake. Ni kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kusema hapana. Ni kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kusema kwamba siwezi kufanya kitu hiki sasa, maana sio wakati wake.
Kwa nini tunaona mimba nyingi za wanasema kwamba mimba zisizotarajiwa? Ni kwa sababu watu wamekosa moyo wa kiasi, hawana uwezo wa kutawala au kudhibiti miili yao. Chochote ambacho mwili unataka ndicho ambacho wanafanya. Nakumbuka kwamba sisi sio watumwa wa mwili. Sisi sio watumwa wa mwili. Huu mwili ni nyumba tu ambayo imetuweka hapa duniani. Kumbuka kwamba wewe halisi sio mwili huu unaoonekana. Wewe halisi ni roho, una nafsi na uko ndani ya mwili. Uko ndani ya mwili. Kwa wewe kutumikishwa na mwili ni udhaifu mkubwa. Fikiria kwamba umejenga nyumba yako mwenyewe, alafu hiyo nyumba inakupelekesha, hiyo nyumba inakutumikisha. Huo ni upungufu mkubwa. Uharibifu mwingi ambao tunaona chini ya jua ni kwa sababu watu hawana uwezo wa kutawala miili yao. Watu hawana uwezo wa kutawala hisia zao. Watu hawana uwezo wa kudhibiti mihemuko yao. Matokeo yake wanajikuta wanafanya vitu ambavyo hawatakiwi kufanya. Wanafanya vitu ambavyo hawatakiwi kufanya. Na mwisho wa kila mtu ambaye anafanya kitu ambacho hatakiwi kufanya, mwisho wake ni mbaya tu. Mwisho wake ni mbaya tu. Narudia tena, Biblia inasema kwamba mtu asiyeweza kuizuia roho yake, huyo ni sawa na mji uliobomolewa, usio na ukuta. Usio na ukuta. Tumempa nafasi adui kwenye maisha yetu kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kutawala miili yetu, kwa kutokuwa na uwezo wa kudhibiti miili yetu, kwa kutokuwa na kiasi, kwa maana ya kutokuwa na self control. Self control. Self control. Self control imekosekana kwa watu wengi. Nasema kwamba kiasi imekosekana kwa watu wengi, sio vijana, sio kina, sio wazee, wote wengi wamekosa self control. Na kwa sababu hiyo wanajikuta wanajifanya vitu vya kipumbavu. Unakuta mzee anatembea na watoto wa shule za msingi, watoto anatembea na watoto wa shule za sekondari. Kwa nini? Kwa sababu hakuweza kutengeneza hili tunda la kiasi wakati wa ujana wake. Na siku zote naendelea kusema, wakati wa ujana ndio kipindi cha kutengeneza tabia zako. Sina neno zuri sana, lakini kwa maana kipindi cha ujana ni kipindi cha kutengeneza character. Lakini watu wengi hawatabiliki kwa sababu wakati mwingine kwa sababu ya kutokuwa na kiasi. Hutakiwi kutumikishwa na kitu chochote kile. Na kumbuka, huwezi kuishi kwenye maisha bila kuwa na kanuni. Bila kuwa na kanuni. Bila kuwa na kanuni. Vijana wengi wanaishi maisha ya ovyo ovyo kwa sababu ya kutokuwa na kiasi, kwa sababu ya kutokuwa na self control. Miili yao ina nguvu kuliko wao. Miili yao inawatumikisha. Mabinti wengi wamepata mimba kabla ya wakati wake kwa sababu ya kutokuwa na kiasi. Hawakuweza kuidhibiti mihemko yao, hakuweza kuudhibiti huu mwili, na ndio maana wakajikuta wanafanya kitu ambacho hawataki kufanya. Narudia tena kwenye Mhubiri 3:11 anasema kwamba Mungu amekifanya kuwa kila kitu kwamba ni kizuri, amekifanya kila kitu kizuri kwa wakati wake. Kwa wakati wake. Kwa vitu vyovyote vinavyofanyika wakati ambao sio wake ni kwa sababu ya kukosa kiasi, ni kwa sababu ya kutokuwa na self control, ni kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kusubiri, ni kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kusema hapana, hiki kitu siwezi kufanya sasa mpaka wakati wake utakapofika. Mpaka wakati wake utakapofika. Hili tunda la Roho ambalo limesemwa pia kwenye Wagalatia 5:23 limekosekana ndani katika mwili wa Kristo, limekosekana hata kwa watu wa mataifa pia. Na ndio maana tumeshindwa kufanikiwa kwenye maeneo mengi sana, kwenye maeneo mengi sana, kwa sababu ya kutokuwa na kiasi, kwa sababu ya kutokuwa na self control. Tunafanya vitu ambavyo hatutakiwi kufanya, na kwa sababu hiyo tunaharibu future yetu, tunaharibu maisha yetu ya baadaye. Future yetu, maisha yetu ya baadaye yanategemea kwa sehemu kubwa nini tunafanya sasa. Nini tunafanya sasa?
Nini tunafanya sasa? Nini tunafanya sasa? Tukiwa na self control, tukiwa na uwezo wa kujizuia, tukiwa na uwezo wa kujitawala, hakuna kitu chochote kile kitakachotutumikisha. Hakuna kitu chochote kile kitakachotutumikisha. Hatutatumikishwa na dhambi, hatutatumikishwa na chochote kile ambacho kinaweza kuharibu maisha yetu, baadaye yetu. Kumbuka, baadaye yako inategemea sasa. Maandalizi yako ya baadaye ni sasa. Maandalizi yako ya baadaye ni sasa. Ni sasa. Ninajua kwamba mwili unatamani vitu vingi. Wakati mwingine mwili hautaki hata kufanya kazi. Lakini uwezo wa kuchukua hatua na kufanya kazi hata kama mwili hautaki. Uwezo wa kuchukua hatua wa kuamka hata kama mwili unataka ulale. Unataka ulale. Tunasema kwamba wewe mtu una uwezo wa kudhibiti mwili wako. Una uwezo wa kutawala mwili wako. Hatutakiwi kutumikishwa na mwili. Lazima tuwe na self control. Tuwe na uwezo wa kuzuia. Uwezo wa kuzuia hasira zetu. Uwezo wa kudhibiti hasira zetu. Uwezo wa kuzuia kudhibiti mihemuko yetu. Kumbuka, mihemuko ni pambano tu la kikemikali, ni chemical reaction. Ni chemical reaction. Na huwezi kuishi kwa kutegemea chemical reaction, kwa sababu chemical reaction inabadilika badilika. Emotions zinabadilika badilika, mihemuko inabadilika badilika. Kwa lazima tuwe na self control. Tuwe na uwezo wa kudhibiti hisia zetu. Tuwe na uwezo wa kusema hapana, sio sasa. Tuwe na uwezo wa kusema no, siwezi kufanya hiki kitu sasa. Sio wakati wake. Siwezi kuingia kwenye uasherati, maana sio wakati wake. Wakati huu ni wakati wa kusoma neno la Mungu. Wakati huu ni wakati wa kufanya, ni wakati huu ni wakati wa kusoma, na sio wakati wa kujishirikisha kwenye mambo ya uasherati, sio wakati wa kujishirikisha kwenye dhambi, ni wakati wa kusoma. Wa kusoma. Watu wengi wameishia majuto kwa sababu ya kutokuwa na moyo wa kiasi, kwa sababu ya kutokuwa na self control, kwa sababu ya kushindwa kujizuia, kwa sababu ya kushindwa kudhibiti roho zao, kwa sababu ya kushindwa kusema hapana, sio sasa, sio sasa. Ninaamini kwamba kiasi ni moja ya tunda muhimu sana la Roho ambalo tukiwa nalo tutaishi maisha ya ushindi. Tutaishi maisha ya ushindi. Tutaishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Dhidi ya dhambi. Dhidi ya dhambi. Kwa sababu, kwa nini nasema kwamba tutaishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi? Kwa sababu mwili utakapotaka kukupeleka kwenye uasherati, utakapotaka kukupeleka kwenye uzinzi, kama una self control, kama una kiasi, utasema hapana, mimi siwezi kufanya uasherati, mimi siwezi kufanya uzinzi. Siwezi kufanya uzinzi. Siwezi kufanya uzinzi. Na wakati mwingine hata kama wakati mwingine unatakiwa kama unauweza mwili wako, wakati mwili unataka kulala, wakati wewe unatakiwa kufanya jambo fulani, utaamka na kwenda kulifanya ile jambo. Moyo wa kiasi, self control, self control ni moja ya tunda muhimu sana la Roho. Ni moja ya tunda muhimu sana la Roho ambalo likikosekana ndani ya kanisa, likikosekana kwenye maisha ya mtu yoyote yule, lazima ataishi maisha ya kuanguka anguka kwenye dhambi. Lazima hataweza kuishi maisha ya ushindi. Lazima hataweza kufanikiwa kwenye maeneo mengi ya maisha yake. Tumeshindwa kufanikiwa kwenye maeneo mengi ya maisha yetu kwa sababu ya kutokuwa na self control. Tumeruhusu vitu vingi sana kututumikisha. Tumefanya vitu vingi sana ambavyo hatutakiwi kufanya kwa sababu ya kutokuwa na self control. Kutokuwa na self control. Kutokuwa na nidhamu za kiroho. Nidhamu ya kiroho. Kutokuwa na discipline. Discipline kwenye maisha yetu imepelekea kufanya vitu ambavyo hatutakiwi kufanya. Imepelekea vijana kufanya vitu ambavyo hawatakiwi kufanya. Lakini tukiwa na uwezo wa kuzuia, kutawala nafsi na roho zetu, tukiwa na uwezo wa kusema no, tukiwa na uwezo wa kusema no, tutaishi maisha ya ushindi. Kwa Mungu akubariki sana. Kuanzia sasa, kama wewe ni kijana, anza Chochea kiasi ndani yako, anza kudevelop self control ndani yako. Itakusaidia kuishi maisha ya ushindi, itakusaidia kufikia malengo yako kiurahisi, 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 kiurahisi. Biblia kwenye Wathesalonike wa kwanza 4:3-4 anasema kila mtu na uweze mwili wake. Anazungumza kila mtu na uweze mwili wake, maana uwe na uwezo wa kudhibiti mwili wako, usitumikishwe na mwili wako, utawale mwili wako, usiwe mtumwa wa mwili, usiwe mtumwa wa mwili, usiruhusu mwili wako ukutumikishe. Na hilo litawezekana tu ukiwa na kiasi. Hilo litawezekana tu ukiwa na discipline, ukiwa na nidhamu kwenye maisha yako. Kumbuka, kuwa na nidhamu ni kutokufanya kile kitu ambacho hutakiwi kufanya. Kwa hivyo hivyo tunaposema kwamba uwezo wa kujitawala, maanake kutokuwa na uwezo wa kutokufanya chochote ambacho hutakiwi kufanya. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya ya YouTube. Roho Mtakatifu akusaidie uwe na uwezo wa kujizuia, uwe na uwezo wa kujizuia. Kuna vitu vingi ambavyo hutakiwi kufanya sasa hivi, kwa usifanye. Uwe na uwezo wa kutawala huu mwili wako. Uwe na uwezo wa kusema hapana, siwezi kufanya hiki kitu sasa, maana sio wakati wake. Mimi ni mwanafunzi, saizi na concentrate kwenye masomo, saizi mawazo yangu yote naelekeza kwenye masomo, lakini siwezi kuelekeza ufahamu wangu wa maisha yangu kwenye uasherati, kwenye uasherati. Ama kama wewe umeoa, uwe na uwezo wa kusema kwamba sitaweza kutembea na mke mwingine ambaye sio mke wangu. Sio mke wangu. Utakutana na wanawake wengi, lakini wewe una uwezo wa kujizuia. Uwe na uwezo wa kutawala mwili wako, kwa sababu tayari unaye mke na huyo ndiye uliyemchagua. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu siku zote, na utakapofanya hivyo haitakusaidia tu sio kwa ajili ya kwenda mbinguni tu, lakini pia itakusaidia kuishi maisha ya ushindi kwenye maeneo mengi. Itakusaidia wewe kufanikiwa kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo kiasi inatusaidia sio tu kwa mambo ya rohoni tu, hata katika maisha ya kawaida. Itatusaidia hata katika maisha ya kawaida, kwa sababu tumeshindwa kufanikiwa kwenye maeneo mengi kwa sababu tunafanya vitu ambavyo hutakiwi kufanya. Lakini ukiwa na kiasi, utafanya kile kitu ambacho hutakiwi kufanya. Utasema no, utasema hapana, hiki siwezi kufanya. Siwezi kufanya kwa sababu hakifai, kwa sababu hakifai, lakini pia ni chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo siwezi kufanya kwa sababu ni chukizo mbele za Mungu, lakini pia hakifai, au kwa sababu sio wakati wake. Wakati wake ukifika utakifanya. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya ya YouTube, na usisahau kushare, usisahau kushare. Unaposhare basi unaosaidia na watu wengine, unasaidia na watu wengine. Shirikiana pamoja nami kusambaza mafundisho haya. Usisahau kushare, lakini pia usisahau kusubscribe ili mafundisho yote ninayoposti kwenye YouTube uweze kuyapata. Mungu akubariki na uwe na siku njema, na roho ya kiasi na iwe juu yako katika jina la Yesu. Amen.